Tanasha Donna Oketch bado anazidi kuenjoy na mama yake mzazi huko Belgium. Kama unakumbuka, wiki lililopita nilikujuza kuhusiana na hili mara tu baada ya kuona kwamba Tanasha Donna location yake inasoma huko pande za Belgium mara tu baada ya kutoka kule Paris, ambapo watu wengi sana Paris kule walianza kusema du, huyu mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi Tanasha Donna anatamani kila wiki aweze kumuona. Kwa hiyo ndio maana siku hizi yani safari za Tanasha Donna zimekuwa ni nyingi sana huko Ufaransa. Yani ni kama sio mara ngapi this year anaonekana akiwa kule Ufaransa ama Paris, jambo ambalo wengi wakawa wanafikiria kwamba pengine boyfriend wa Tanasha basi yuko huko Paris. Kwa hiyo Tanasha Donna yeye kazi yake ni kukwea pipa tu kwenda kumsalimu na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time baada ya kutoka kule Paris akaenda zake Belgium, na Belgium kama ambavyo tunafahamu anaishi mama yake kule. Kama haufahamu basi kupitia habari hii ndo nakujuza hivyo kwamba Tanasha Donna, jamani, kama ulikuwa ukifikiria kwamba mama yake anaishi kule Kenya, Nairobi Kenya, jua kwamba sio hivyo. Ukimuona mama yake kule basi tu ameenda kumsalimu Tanasha, na ni nadra sana kwenda kwa sababu nakumbuka Tanasha Donna alitujuza kwamba yani mtoto wake tu Nasibu mpaka sasa hivi ana miaka hiyo 3 hajawahi kuonana na bibi yake. Kwa can you imagine miaka 3 hiyo ya kuzaliwa, tangu azaliwe mpaka leo hii mama yake Tanasha hajaenda kule Nairobi Kenya. Ina maana bado yuko Belgium, ina maana anaishi huko. Na Tanasha Donna kwenye biography yake ama kwenye historia yake, yeye ni mtu ambaye wa mataifa mengi mengi. Yani yeye ni Muitaliano, lakini pia ni mtu ambaye tayari ameshaishi katika nchi mbalimbali kutokana na wazazi wake, yes, kuwa sehemu mbalimbali. Kama hapo yupo mama yake mzazi, lakini baba yake hayuko hapo, yuko huko Italy na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha Donna katika hizi posti zake anajaribu kutueleza kwamba yani bado licha ya kwamba ni mtu mzima sasa hivi ana miaka 27 hiyo mingapi, lakini bado anapokuwa na mama yake yani ni kama mtoto, yani ni bado anaonekana ni mtoto. Siku zote mtoto kwa mama hakui jamani. Na ndivyo ilivyo kwa Tanasha Donna, na anatupostia akijaribu kutuambia kwamba yeye wala hana tofauti na mama yake. Kuna wengine walikuwa wanafikiria pengine Tanasha atakuwa na utofauti na mama yake, hasa kipindi kile ambacho Tanasha alikuwa akidate na Diamond Platnumz, kwa sababu wengi walikuwa wakiamini kwamba Tanasha akitoka pale ana jeuri ya kuondoka pale kwa sababu ataenda kumbwagia mtoto bibi yake, kwa maana kwamba ataenda kumbwaga mtoto. Wanawake wengi ndivyo walivyo, yani wakishakorofishana tu na wanaume zao huko, wao wanajiona kama bado umri wa kulea haupo, unaona, yani bado umri wa kulea na wanataka bado kuchakalika kwa watoto wanawapeleka kwa mabibi zao, kwa maana kwa wazazi wao, kwa mama zao, wanawake hao. Sasa hata Tanasha pia ilifikiriwa hivyo, tukasema hivi huyu Tanasha jeuri ya kutoka hapo na mtoto ikiwa bado ni mdogo anaipata wapi? Wengi wakajua pengine anaenda kumbwagia bibi yake, lakini kumbe Tanasha alipambana mwenyewe, hakupata usaidizi wowote kutoka kwa bibi yake, kwa sababu bibi yake tangu azaliwe mtoto hajamuona, yani hajamtia machoni. Sasa unasemaje kwamba mtoto alikuwa analiona bibi yake? Na mimi kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo nazidi kufahamu kwamba kweli Tanasha Donna ni yani yupo sijui nitumie lugha gani, yani yuko vizuri. Of course kuna wengi walifikiria kwamba atashindwa kwa sababu na mtoto wake wa kwanza, afu ndio vile alikuwa anaonekana kama mayai mayai fulani hivi kadekezwa sana, unaelewa eh? Walikuwa wanajua kama uzazi hivi ama kulea ni kitu kigumu kweli kweli kwa Tanasha kuweza kukihendo, lakini ameweza kuupiga mwingi. Tanasha tangu wiki iliyopita alionekana yuko Belgium. Nakumbuka posti ya kwanza alisema kwamba vile amefika tu alimkuta mama yake tayari ameshamtengenezea chumba cha kulala, amemtandikia vizuri kweli kweli, akamwekea hadi mdoli. Kuna caption ambayo aliandika Tanasha kwamba yani mama yake licha ya kwamba yeye ni mkubwa, lakini bado kwa mama yake anaonekana ni mdogo. Yani Tanasha anachukuliwa na mama yake kama bado ni mdogo, wakati tayari yeye ni binti mkubwa, unaona. Lakini pia leo hii ameweza kushare hii posti hapa. Kuna posti ambayo ameweza kuishare Tanasha Donna, ameandaliwa, yani amepelekewa breakfast hadi chumbani, hadi kitandani na mama yake. Can you imagine? Hapo nayo utaanza kuwaza hivi, mbona mamangu mimi anifanyii hivi? Lakini Tanasha anafanyiwa hivi na mama yake mzazi, wakati huyo mama sasa hivi ni bibi. Sijui Tanasha Donna ni mtoto wangapi kuzaliwa mpaka anafanyiwa hayo yote, pengine ni last born, maana last born ndo huwa wana hehe, jamani jamani, wanadekezwa kweli kweli. Ama pengine Tanasha ndiye msaada mkubwa sana kwa mama yake. Unajua wazazi nao huwa wanaangalia yule mtoto ambaye mimi ananiangalia sana, ananitunza kweli kweli, ananipenda ni nani, kwa kiasi kwamba hata kama yeye akija kwangu mimi Basi nitamnyenyekea kweli kweli, nami nitamwonyesha upendo. Unafahamu kata kama una watoto watano au wanne, ni mmoja tu ama wawili ndo watakaokuwa yani wale ambao wanakujali kweli kweli. Kuna wengine wanasahau hata kama kuna wazazi, yani katika familia hayo mambo yapo. Sasa ukiona Tanasha Donna anapendwa hivi na mama yake na bado anachukuliwa kama mtoto, jua kwamba kuna vitu vya ziada ambavyo Tanasha anamfanyia mama yake, na ndivyo ilivyo. Yes, watoto wanatakiwa wawe hivyo kwa wazazi, ama tuwe hivyo kwa wazazi. Tanasha ameweza kushare hii video hapa ya breakfast ambayo ni complete. Mimi naweza nikasema si wengine tunakunywa chai, ila wengine wanapata breakfast kwa sababu hapa kuna mayai, kuna sausages, kuna mikate hii, sijui ni mikate aina gani, kuna vitu vingi vingi hapa jamani. Chai sijaweza kuiona sasa, sijui ndio inanywa maziwa ama nini. Alafu Tanasha Donna akaandika, my mom just brought me a breakfast in a bed, her way of waking me after I went to sleep. Yani anasema mama yake amempelekea hivyo hiyo breakfast katika kitanda chake, yani mama yake. Sio kwamba mama sasa hivi ndo angepaswa apumzike kwa sababu mtoto yupo, mimi niache kuchakalika, lakini mama ndiye ambaye anamkirimu mtoto wake kiasi hiki. Unaweza kuwaza kwamba hapo ni kwa nini Tanasha Donna mama yake anamtreat hivyo as a child, wakati ni matured tayari, ni mtu mkubwa, ni kama ni adult tayari ameshapita huko, ni mama sasa hivi, lakini bado mama yake anamchukulia kama mtoto. Kwa hiyo amempelekea breakfast pale kitandani, wakati haya yote pengine Tanasha ndo angetakiwa ayafanye kwa mama yake, kwamba mama kabla hajaamka nikute mimi nimeshafanya kila kitu, ni mimi tu nenda kumwambia mama amka, chai tayari, nenda kaoge uje kunywa chai, unaelewa. Lakini yeye ndiye ambaye ameletewa. Na hata siku ya kwanza Tanasha alikuta kitanda kimetandikwa vizuri, amewekewa hadi midoli ndani, wakati wengine wasema yeye mama chumba chako iko hapo, mashuka hayo hapo tandika, sio, unaelewa. Lakini sijajua Tanasha anaishije na mama yake, na kumbe upendo bado upo kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kwa kuwa vile hawamuoni Tanasha na mama yake mara kwa mara, basi tayari washajiongeza mambo mengine, maana wabongo wa kufikiria negative tu tumo. Hatutakagi hata ku research huko kujua sababu kwamba kuna nini ndio maana hawaonani. Hawa watu hawaishi karibu, na light kama wangekuwa wanaishi wote, hakika tungepata kushuhudia mengi sana sasa hivi. Yaani upendo aliokuwa nao Tanasha kwa mama yake ni mkubwa, unajua. Usifikirie kwamba hawapendani hawa watu ama hawana upendo, kwa sababu ungekuwa hakuna upendo sidhani kama vingeweza kutokea vitu kama hivi. Je, wewe unaishije na mama yako? Kwa mfano ukaenda kumsalimu mama yako, ama pengine mama yako anakupigia simu mara kwa mara za kutaka kuonana na wewe. Maana kuna wazazi wengine kama ni kero kwake, hakika hatotaka hata kukuona. Yaani ukienda tu kwake inakuwa da, kwa nini umekuja? Yaani kwa nini? Lakini kuna wazazi wengine wanafurahia uwepo wa watoto wao kwa sababu ni furaha, unaelewa, kwa sababu ni watoto ambao wana upendo kwa mama. Lakini kuna wengine tayari yani wazazi wameshaanza kuwachukia. Naogopa sana mzazi akikuchukia, unaelewa? Yani ogopa sana mzazi akikuona kama yani hauna thamani na hataki kabisa kukuona. Sasa wewe sijajua upande wako, wazazi wako huwa wanafurahi kukuona, wanakuchukulia bado kama mdogo, lakini japokuwa ni mkubwa kiuhalisia, lakini bado ukiwa kwa wazazi ama ukiwa kwa mama bado anakutreat kama ni mtoto, kama nini na vitu vingine kama hivyo. Tanasha Donna ndo huyu hapa anatuambia mama yake amempelekea breakfast kitandani, yani kitandani hapo. Tanasha Donna anakuambia hiyo ni njia tu ya kumwamsha, ni njia ya kuamshwa na mama yake kwa kupelekewa breakfast. Mambo hayo. Sasa kama wako vizuri, kwa nini basi Naseeb Junior hajamuona bibi yake mpaka sasa hivi? Iko ndo kitu ambacho mimi nakiwaza. Basi but tutaona tu huko baadaye, pengine ni swala la muda tu, naweza ikawa trip inayofuata basi Tanasha akamchukua na mtoto akampeleka kule kwa bibi, ama bibi akaenda kule Kenya kwa ajili ya kumuona mjukuu. Hayo yote ni mema. Achilia comment yako namna ambavyo Tanasha anaishi na mama yake, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.